Ni mihemko ya vijana waliojumuishwa kwenye mradi wa kunadhifisha eneo la Mukuru kwa Njenga chini ya mradi wa hazina ya vijana kwa taifa NYS, wakilalama kuwa wamenyimwa haki yao licha ya kuchapa kazi kwa muda wa miezi 9. Vijana hao wakiunga mkono kauli ya kinara wa upinzani Raila Odinga kuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru sharti ang'atuke, huku akimlimbikizia lawama kwa kero la ufisadi lililogubika NYS baada ya shilingi milioni 791 kuporwa.
Pia hatujalipwa yenye tulikuwa tumefanyia last week, and other people hawajalipwa for 3 weeks.
Tunataka watupe savings zetu, Waiguru awache kutufanyia mchezo, kwa sababu sisi rais alitupea kazi, tungeongoja rais aseme vijana tusimame, tungekubali. Sasa Waiguru hawezi tusimamisha na rais hajaamua.
Odinga hapo jana katika eneo la Kibra alidai Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anamkinga Waiguru ili asipekuliwe na kufunguliwa mashtaka ya ufisadi baada ya mamilioni ya pesa za NYS kufujwa.
Milioni 800 imeibwa, na mimi nilisema ati huyo bwana Bi Waiguru jina yake ilikuwa katika ile list of shame ambayo Uhuru alipeleka kule bungeni, lakini Uhuru alitoa jina yake kabla hajapeleka hiyo list kule. Maana yake walikuwa wameiba zaidi ya shilingi bilioni 1. Mimi nimesema na nimesema kama anasema nimesema muongo, wanipeleka kotini.
Mkurugenzi wa CID nchini Ndegwa Muhoro amependekeza maafisa 21 wa Wizara ya Ugatuzi na Huduma ya NYS wafunguliwe mashtaka ya kuilaghai serikali shilingi milioni 791. Kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amethibitisha kupokea ripoti ya CID na kutangaza kuwa atatoa mwelekeo punde tu atakapoipiga darubini. Hata hivyo, wabunge Beth Mugo, Maison Leshoomo na Steve Kariuki wamemtetea Waiguru dhidi ya madai ya ufisadi.
Na tafadhali tuache hii witch hunting, na watu wasije kila wakati wanachukua chorus kwa sababu kiongozi amesema hivi, wengine wote sasa tuseme namna hiyo. Tutarudisha nchi yetu nyuma ikiwa yule mtu ambaye anafanya kazi ndiye tunaelekea ati tumkate. Tuache siasa.
Wengine wanapiga mdomo. CS Waiguru atoke, afutwe, aende wapi? Na amefanya kazi ya kushika wale wa corrupt, aende wapi?
I would hate to politicize this issue. I'm talking about development and what I have seen. If every CS worked as hard as she did and transformed the country to the level where she has done through NYS, I think would be much better as a nation.
Waiguru amesisitiza yeye ndiye aliyepiga kamsa alipobaini tashwishi kwenye mtandao wa malipo ya serikali IFMIS, na hivyo basi hafai kuubeba mzigo wa ufisadi katika hazina ya NYS. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.